Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa hili swala nimelipenda sana kwa sababu on the one hand mahakama ina uwezo kufuta sheria, upande mwingine serikali inaweza kwenda bungeni ikarejesha sheria ile ile. Lakini tukumbuke kitu kimoja, ni kwa Kiingereza wanasema ni zero sum game. In other words, 0 plus 0 equals 0. 0 times 1 equals 0. Hakuna mtu atashinda. Serikali haiwezi kushinda hata siku moja, kwa sababu hata wakirejesha hiyo sheria mara 100, mahakama itaifuta tena. Kwa hivyo ni namna ya kucheck na kubalance serikali. Ndio maana mahakama huru ni muhimu sana, kwa sababu bila ya mahakama huru huwezi kuibalance serikali. Serikali itafanya inavyotaka. Kwa hivyo mahakama huru ni muhimu. So kwa ninavyoona, ninavyojua mimi, hakuna hata kwenye historia ya Tanzania hakujawahi hata siku moja mahakama ikafuta sheria, serikali ikawa mbishi, ikarejesha ile ile. Haijawahi kutokea, na sidhani itawahi kutokea, kwa sababu ikitokea hivyo ina maana kwamba tuna serikali iliyokuwa hata katiba hawaiamini, hawaikubali. Kwa sababu mahakama ikisema kwamba hii sheria haifati katiba, huwezi kuirejesha. Ina maana wewe unarejesha kitu kilokuwa hakifati katiba, na wewe wote walikuwa serikalini wameapa kuilinda katiba. Kwa hivyo wakirejesha hiyo kwa hiyo, ina maana tumemalizika, kwa sababu tuna serikali iliyokuwa haifuati katiba na wala haitaki kuilinda katiba. Kwa hivyo siamini kwamba serikali itarejesha. Kama mahakama inasema hii sheria inafuta, inasema haifati katiba, siamini hata siku moja kwamba serikali ilioapa kulinda katiba yetu itarejesha sheria mahakama ilosema haifuati katiba. Okay? Hilo swala la kwanza. Hofu za wananchi kwamba mahakama haitendi haki. Mnajua kama wananchi tuna choice mbili: kuendelea kugonga kwenye mlango wa mahakama na kuambia fungueni mlango, tunataka haki, au kukimbia mahakama. Na ukitizama historia ya miaka 10, 15 iliyopita, watu wengi wanakimbia mahakama, hawataki, kwa sababu hizi kesi zote za kikatiba watu hawataki kwenda, na ziko nyingi. Watu hawataki kwenda mahakamani. Lakini sasa tutafanya vipi jamani? Kuna wapi kwengine kwa kwenda? Wapi kwengine? Hatuna kwengine kwa kwenda. Tuendelee kugonga kwenye mlango wa haki. Hatuwezi ku give up. Mimi sito give up, siwezi ku give up. Lazima kutatokea mtu atatoa haki. Lazima. Haya, uhuru wa mahakama. Uhuru wa mahakama kwenye nchi hii ina historia ngumu sana, kwa sababu mahakama lazima iwe huru, lakini kuna sheria baada ya sheria baada ya sheria inohakikisha kwamba mahakama wanajaribu kufunga uhuru wa mahakama. Kuna sheria inayosema kwamba ukisoma katiba, katiba inasema mahakama ni chombo cha mwisho cha kutoa haki. Wanasheria wanapitisha sheria inosema hata mahakamani hamna ruhusa kwenda. Sio katiba yetu. Haya ni matakwa ya wanasiasa. Kwa hivyo mimi, unajua, Ninavyoona mimi binafsi, utumwa saa nyingine unakuja ukiwa wewe mwenyewe unakubali kwamba wewe ni mtumwa, lakini kama unaamini wewe ni mtu huru, huwezi kukubali kuwekwa kwenye utumwa hata siku moja. Na mimi naamini mimi ni mtu huru, na naamini kwamba kuna watu kwenye mahakama wanaamini kwamba wao ni watu huru na wamezaliwa kwenye nchi huru na watalinda uhuru wa wananchi wa nchi hii. Tatu, kesi zinakwenda mahakamani, mnauliza nne, samahani, kesi zinakwenda mahakamani dhidi ya serikali hatushindi. Unajua, nacheka sana kwa sababu juzi kwenye siku ya sheria, kwenye speech ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye alilalamika kwamba kesi za serikali hawashindi kesi mahakamani. Leo wananchi wanalalamika kwamba wananchi wakipeleka kesi dhidi ya serikali, serikali haishindwi. Kila kitabu, kila hadithi ina pande mbili. Okay? Kitu muhimu ni sisi kama wananchi tusi give up. Tusikate tamaa, kwa sababu tukisha kukata tamaa tunakwenda wapi? Hatuna pahali pengine pa kwenda. Na mimi nimefanya kazi kama mwanasheria kwa miaka 25. Nimeona mambo mengi mahakamani. Nimelia. Lakini mnaniona nakata tamaa? Siwezi kukata tamaa. Siwezi kukata na sitokata tamaa kwa sababu mimi ni Mtanzania, naamini haki na siwezi kukata tamaa. Nikisha kukata tamaa sina pahali pengine pa kwenda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.